Simba Sports mara baada ya kurejea Tanzania kitoka Morocco kucheza mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya RS Berkane ambao walipoteza kufungwa magoli 2-0. Leo amerejea katika michezo ya ligi kuu na kucheza dhidi ya Biashara United ambao awali kule Musoma walitoka sare ya kutokufungana. Leo anarudi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 3 yaliyofungwa na Pape Ousmane Sakho, Mzamiru Yassin pamoja na Clatous Chota Chama. Mara baada ya ushindi huo tukapata nafasi ya kuzungumza na ATUPELE Green, mchezaji wa Biashara United. Nini ilikuwa sababu ya kupoteza mchezo wao dhidi ya Simba tena kwa kuruhusu idadi kubwa magoli ndani ya dakika 23 za kwanza?
Atupele, mmepoteza mchezo wa leo goli 3-0. Tatizo liko wapi?
Tatizo ilikuwa kwamba tumefanya mistake, zile mistake ambazo tumezifanya wao wameweza kuzitumia, sisi tumetengeneza chance, tumeshindwa kuzitumia. Hilo ndio tatizo ambalo mimi nimeliona.
Atupele, Simba imekuwa ikiwafunga sana na hamjawahi kushinda dhidi ya Simba. Hii kama timu nyinyi mnajisikiaje?
Tunajisikia vibaya kiukweli. Tulijaribu kama siku ya leo tulidhamiria na malengo yetu yalikuwa tuweze kuondoka na pointi 3, lakini imeshindikana kwa kile ambacho tulikitarajia. Tutajipanga kwa misimu mingine na mimi tutafanya vizuri zaidi.
Nafasi yenu kwenye ligi kuu sio nzuri sana. Nyie kama wachezaji mna lipi la kufanya ili kuendelea kuwa katika nafasi nzuri kama msimu uliopita?
Tuna michezo 14 ya kujiuliza. Michezo 14 ni michezo mingi sana. Naamini Biashara itasimama na itakuwa katika nafasi nzuri katika michezo hiyo 14 iliyobakia.
Baada ya kipindi cha kwanza kuisha, mlikuwa nyuma kwa magoli 3. Kitu gani ambacho mwalimu aliwaambia baada ya kipindi cha kwanza kuenda kwenye mapumziko?
Yaani kikubwa ambacho tulikosea ni kufanya mistake za mapema. Ndani ya dakika 20 wenzetu wamepata magoli 3. Yaani ndio hicho ambacho tumekosea sisi. Ndio maana hata umeona magoli 3 yamebakia hadi dakika ya mwisho. Ina maana kama tusingefanya mistake vile mchezo leo ungekuwa mgumu. Ila mwalimu alituambia tushushe tempa, tutulie, basi tucheze mpira kwa sababu wale ni binadamu na sisi ni binadamu, tukiweka mpira chini kila kitu kinawezekana. Ndio maana hata kipindi cha pili umeona tumefanya vizuri.
Nadhani Simba walikuwa bora sehemu gani siku ya leo?
Simba walikuwa bora katikati. Katikati waliituliza timu, wana wachezaji experience wenye akili, wanajua jinsi gani ya kufanya. Hicho ndio kitu ambacho nimeona wametuzidi.